Kwa kweli PASS tumepata mafanikio makubwa sana tangu taasisi hii ilipoanzishwa. Kiasi cha mikopo ambayo tumeweza kuidhamini kwa wakulima mbalimbali, wafugaji, wavuvi, inafikia kiasi cha bilioni 314. Na tumeweza kuthibitisha kwamba sekta ya kilimo sio hatari kama ambavyo inasemekana na vyombo vingi vya fedha, kwa sababu kiasi cha fedha tulizopoteza kwa kudhamini hawa wakulima katika miaka hiyo, katika bilioni 314 tumepoteza bilioni 4.7 kama dhamana tulizolipa kwenye mabenki. Kwa hiyo hiyo ni kiasi cha chini ya 1.5%. 1.5% ni kiasi kidogo sana katika biashara yote, na inakubalika kwamba katika biashara yote kuna hasara na faida, na hasara ya 1.5% ni hasara ambayo ni ndogo, na ni sekta ambayo haitofautiani sana na sekta zingine za uchumi kwenye fursa za hatari za uwekezaji na kupata faida na hasara.
Labda basi ningeomba unielezee ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika utendaji wenu kila siku?
Changamoto kubwa sisi tunahamasisha wakulima, uwe mkulima wa maharage, uwe wa mahindi, uwe wa ndizi, basi ufanye hiyo kazi yako ya kilimo kibiashara, ulime kwa ajili ya soko. Na changamoto kubwa ni kwamba wakulima wengi katika nchi yetu wanalima kwa mazoea. Wanalima kwa mazoea kwa sababu hilo ni zao ambalo limelimwa kwa karne nyingi, mababu wamekuwa wakilima hilo zao na bila kuangalia soko linataka nini. Vile vile changamoto kubwa tunakutana ni tija. Kwa mfano kama maeneo mengine tumeweza kugundua kwamba kiasi cha tija wanayopata wakulima katika kiasi cha shamba walichokilima ni kidogo sana kulingana na kiasi ambacho kinawezekana kama kilimo kitafanyika kitaalamu. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo, changamoto nyingine kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba katika maeneo mengine wakulima hawapendi kujiunga katika vikundi. Inakuwa ni ngumu sana kuwafikia wakulima moja moja. Kwa tunahamasisha wakulima faida za kujiunga kwenye vikundi, iwe ushirika, iwe kikundi cha kawaida au chombo chochote kinachowaleta pamoja ili waweze kupata dhamana kutoka PASS na waweze kupata mikopo kwenye mabenki.
Huu ni mfuko wa dhamana ambao unadhamini wakulima na wawekezaji wengine kwenye milolongo ya thamani ya kilimo kwenye mabenki yetu ya kibiashara ili kuweza kuendeleza biashara zao. Swala kubwa la upande wa bodi limekuwa ni kujaribu kutafsiri sera za kitaifa na kuangalia taasisi hii itawezaje kuisaidia serikali kutimiza malengo yake. Kama tunavyojua, kwa kilimo Tanzania kinaongozwa na mradi ule wa kuendeleza sekta ya kilimo, kwa Kiingereza unaitwa Agriculture Sector Development Strategy, na chini yake kumekuwa na mikakati mingi. Mkakati mmojawapo kama tunavyofahamu ni Kilimo Kwanza, na mwingine ni huu wa Agriculture Sector Development Program. Kwenye Kilimo Kwanza kuna nguzo 10. Ni vyema watu wakaelewa ya kwamba Kilimo Kwanza kimsingi ni kutekeleza zile nguzo 10. Na nguzo mojawapo ni ile ya kuhakikisha ya kwamba sekta ya kilimo inapata huduma za fedha. Na serikali imechukua hatua nyingi. Hatua ya kwanza imekuwa ni kuunda ile benki ya kilimo peke yake, lakini hiyo inategemea sana wawezeshaji wengine waweze kuhakikisha ya kwamba mikopo na huduma za fedha zifike kwenye kilimo. Sasa taasisi ya PASS yenyewe inajaribu kuondoa yale matatizo mengine yote, ukiondoa kuwepo kwa fedha za kumfikia mkulima.
Ya pili kubwa zaidi ni dhamana. Kama mnavyofahamu, tatizo kubwa sana la wakulima wengi katika nchi yetu ni kwamba hawawezi kupata mikopo kwa sababu mabenki yanasema hana dhamana zinazokubalika. Kwa hiyo PASS ina mfuko wa udhamini ambao unajikita kwenye kutoa dhamana kwa wakulima kupata mikopo hiyo. Hizi ni huduma mbili kuu ambazo tunazitoa PASS.
Kabla ya kufungua tawi, kanda ya Magharibi kwa maana ya Kigoma, Katavi na Tabora ilikuwa inapata huduma kutoka kwenye ofisi yetu ya kanda iliyoko Mwanza. Lakini kutokana na swala zima la umbali, swala zima la tunasema manpower wa hudumu, kwa hiyo wakawa wanafikiwa kwa uchache sana na kwa maana hiyo wengi walikuwa hawafikiwi na hawapatii huduma vile ipasavyo.
Sasa fursa kubwa tuliona ni kwamba kuna fursa katika kilimo cha mpunga, kuna miradi ya umwagiliaji ambayo haizalishi ambavyo kwa kiwango ambacho kilitegemewa.
Kuna miradi ya uvuvi ambayo haifanyiki katika kwa kibiashara kisasa zaidi. Kuna ufugaji hii mikoa hasa mkoa wa Katavi ni maarufu kwa ufugaji wa ng'ombe, lakini vile vile kuna usindikaji wa mazao ya kilimo. Viwanda vya kusindika mazao ya kilimo katika mikoa hii viko chini sana ukilinganisha mikoa mingine. Kwa hiyo kwetu tunachukulia kwamba hii ni fursa ya kuibua sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi katika mikoa hii ili iweze kupata mitaji ya kuiendeleza na kuweza kuchangia katika pato la taifa.
Kwa kweli matarajio yetu ni makubwa kwa sababu baada ya ufunguzi tunategemea kwamba hii imekuwa ni hatua ya uhamasishaji na tunasema ni uhamasishaji na marketing, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawatufahamu vizuri. Sasa ile tukio limekuwa ni tukio kubwa la uhamasishaji. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tutapata wateja wengi zaidi, wengi watahamasika kuinvesti kwenye kilimo.
Walenga wakuu wa huduma za PASS ni kwanza ni sekta binafsi. Nikisema sekta binafsi sio miradi ambayo inasimamiwa na serikali. Ni miradi ambayo ni miradi ya sekta binafsi ambayo tunaamini sekta binafsi mchango wake kwenye uchumi ni mkubwa. Sasa sekta binafsi, miradi yote ya kilimo kuanzia shambani mpaka kwenye meza ya chakula. Nikisema shambani, kuanzia anayeagiza pembejeo, anayeuza pembejeo, anayelima, anayeuza zana za kilimo, zana bora za kilimo, anayesindika, viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, wanaouza mazao ya kilimo nje, wanaouza hapa ndani. Biashara yote inayohusiana na kusindika na kutengeneza chakula. Kwa hiyo watu wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani, value chain ya kilimo, ni wote ni wateja wa PASS. Iwe ni mtu binafsi, iwe ni kikundi cha wakulima, ushirika, kampuni, taasisi yote binafsi, wako katika wana haki ya kupata huduma za PASS.
Bodi vile vile imekuwa ni mhimili wa falsafa gani zitumike katika kutoa huduma hizi, na sehemu ambayo kwa kumbukumbu zangu inaonyesha ya kwamba bodi ya PASS imefanya kazi kubwa sana ni kujaribu kutafuta falsafa na muundo wa kutoa huduma ambao utawezesha kuwafikia wateja ambao ndio juhudi kubwa sana za serikali zimekuwa. Utakumbuka au mtakuwa mnaelewa ya kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho kuna mapambano ya kifalsafa makubwa sana yanayouliza ni namna gani, je, tutaenda kwenye kilimo kwa kutumia wawekezaji na wakulima wakubwa wakubwa, au tutaenda kwenye kilimo kwa kuwezesha hawa wakulima wadogo wadogo ambao tunao. Kusema kweli, ukichukulia uchumi wa Tanzania na ukaangalia ni kiasi gani wingi wa watu wa Tanzania na wanaajiriwa wapi, ni vigumu sana kwa haraka kuchukua tu ule mfumo wa kusema ya kwamba sasa tutajaribu kufanya kazi na wale wawekezaji wakubwa wakubwa na kuwasahau wakulima wadogo wadogo. Lakini vile vile unapotaka kutoa huduma za kifedha, vile vile kujenga uwezo wa watu na michanganuo ya kibiashara, lakini vile vile kuwaunganisha na taasisi za fedha ili huduma hizo ziwafikie wakulima wadogo wadogo na wasindikaji wadogo wadogo na waongeza thamani wadogo wadogo na wafanya biashara wa bidhaa za kilimo wadogo wadogo, ni lazima ukumbuke vizuri sana changamoto zilizopo.
Changamoto zilizopo tumejipanga kuweza kuzikabili katika namna tofauti tofauti. Kuna changamoto ambazo zinahitaji kuongeza uelewa kwa wajasiriamali ambao tunawahudumia. Changamoto hii tunajipanga kuitatua kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Ziko sekta binafsi ambazo zinajihusisha na kuweza kuwajengea uwezo wajasiriamali ili waweze kuelewa na kuwa wabunifu katika miradi yao mbalimbali. Lakini pia upande wa serikali ziko halmashauri za manispaa, zipo halmashauri za wilaya ambazo zote kwa pamoja tunapokuwa tunashirikiana nao tunaweza kuwasaidia wajasiriamali katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo ya uelewa, ikiwemo ya upatikanaji wa mitaji, lakini pia ikiwemo upatikanaji wa masoko katika bidhaa zao ambazo wanazizalisha katika maeneo mbalimbali.
Kwa kweli PASS tumepata mafanikio makubwa sana tangu taasisi hii ilipoanzishwa. Kiasi cha mikopo ambayo tumeweza kuidhamini kwa wakulima mbalimbali, wafugaji, wavuvi, inafikia kiasi cha bilioni 314. Na tumeweza kuthibitisha kwamba sekta ya kilimo Sio hatari kama ambavyo inasemekana na vyombo vingi vya fedha, kwa sababu kiasi cha fedha tulizopoteza kwa kudhamini hawa wakulima katika miaka hiyo, katika bilioni 314 tumepoteza bilioni 4.7 kama dhamana tulizolipa kwenye mabenki. Kwa hiyo hiyo ni kiasi cha chini ya 1.5%. 1.5% ni kiasi kidogo sana katika biashara yote, na inakubalika kwamba katika biashara yote kuna hasara na faida, na hasara ya 1.5% ni hasara ambayo ni ndogo na ni sekta ambayo haitofautiani sana na sekta zingine za uchumi kwenye fursa za hatari za uwekezaji na kupata faida na hasara. Changamoto kubwa, sisi tunahamasisha wakulima, uwe mkulima wa maharage, uwe wa mahindi, uwe wa ndizi, basi ufanye hiyo kazi yako ya kilimo kibiashara, ulime kwa ajili ya soko. Na changamoto kubwa ni kwamba wakulima wengi katika nchi yetu wanalima kwa mazoea. Wanalima kwa mazoea kwa sababu hilo ni zao ambalo limelimwa kwa karne nyingi, mababu wamekuwa wakilima hilo zao na bila kuangalia soko linataka nini. Vile vile changamoto kubwa tunakutana ni tija. Kwa mfano kama maeneo mengine tumeweza kugundua kwamba kiasi cha tija wanayopata wakulima katika kiasi cha shamba walichokilima ni kidogo sana kulingana na kiasi ambacho kinawezekana kama kilimo kitafanyika kitaalamu. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba katika maeneo mengine wakulima hawapendi kujiunga katika vikundi. Inakuwa ni ngumu sana kuwafikia wakulima moja moja. Kwa tunahamasisha wakulima faida za kujiunga kwenye vikundi, iwe ushirika, iwe kikundi cha kawaida au chombo chochote kinachowaleta pamoja ili waweze kupata dhamana kutoka PASS na waweze kupata mikopo kwenye mabenki.